Wetu. Alikuwa anazungumza yule mwanaharakati, ni lazima tuweze kuwaangalia vijana wetu. Mtoto ana tabia tatu. Nilikuwa namsikia mwanaharakati akizungumzia hivyo. Mtoto ana tabia za nyumbani, mtoto ana tabia za barabarani, na mtoto ana tabia za shule. Sasa leo tunaona vijana wanaanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya wakiwa na umri kuanzia miaka 13, na hawa ndio wanatoka katika ngazi ya familia, na hawa huwa mara nyingi sana wakina mama ndio wanaweza kuweza kuwasimamia na kuweza kuwafuatilia, kwa sababu muda mwingi wanaweza wakawa wako nao nyumbani. Wewe kama mzazi utapenda kuweza kumwona mwanao akiwa katika mtazamo bora, lakini pia akiweza kuelimika, lakini pia akiweza kufikia malengo mbalimbali katika maisha. Na leo tunapoweza kuwahudumia waraibu katika vituo, tunapojaribu kuweza kusikiliza historia zao, hakuna hata mmoja ambaye alichagua kuwa mraibu. Ni hali fulani fulani ambazo wanakutana nazo katika maisha na hasa katika namna ya malezi. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinawafanya watu kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Sababu mojawapo inaweza ikawa ni sababu ya kisaikolojia ambayo ni katika namna ya malezi. Leo tuko hapa kama wajasiriamali, haimaanishi kwamba watoto peke yao ndo wanapaswa kuweza kujiangalia. Ni kwa sababu tunaona pia kuna idadi kubwa ya watu wazima ambao nao pia ni watawaliwa wa dawa za kulevya. Nilipofika hapa kwa mara ya kwanza nilikuwa najaribu kuweza kuangalia angalia katika meza. Mi mada yangu ni ya dawa za kulevya. Je, kuna kilevi chochote mezani? Inakuwa ni ngumu kidogo, na kuna wajasiriamali wengine ambao wao wanakuwa wanatengeneza hizi pombe za asili. Napo nikawa najaribu kuweza kuangalia, inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kueleza, lakini nashukuru yule mtoa mada wa mwanzo alikuwa anazungumzia sasa hivi vitu vinakuwa ni transparency, kwa uwazi. Kwa hiyo sina hofu kwa sababu elimu nayotoa ni sahihi na ni elimu ambayo inaweza ikawa na faida kubwa sana. Leo unaweza ukawa mjasiriamali, lakini madamu utaweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, na hasa jinsia ya wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaobeba mimba. Wanawake ndio wanaobeba mimba. Sasa iwapo leo tutaweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, tunasema dawa za kulevya zina uwezo wa kuweza kupenya katika ule mfuko wa uzazi ambao unaitwa placenta. Kiasi kwamba tunasema yule mtoto aliyekuwa tumboni kila kitu anamtegemea mama. Sasa mama iwapo ataweza kutumia dawa za kulevya, na hata yule mtoto tumboni atakuwa anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo tunapoweza kuweza kukaa mbali na matumizi ya dawa za kulevya, inaweza kuwa ni sehemu ya kuweza kutulinda katika zile biashara zetu kuweza kukua kwa namna moja au nyingine. Lakini pia hizi dawa za kulevya, mama alikuwa anazungumzia maradhi kama HIV, ugonjwa wa ukimwi, alikuwa anazungumzia kitu kama hicho mwanaharakati hapa. Tunasema hizi dawa za kulevya zina mahusiano na magonjwa mbalimbali na hasa ugonjwa wa akili. Ndio maana watu wengi wanapoweza kutumia dawa ya kulevya aina ya bangi, unaweza ukawa unamuona wakati mwingine anaweza akawa anacheka cheka peke yake, lakini wakati mwingine anaweza akaona vitu ambavyo havipo, akawa anaongea ongea peke yake. Shangaa mbona anakuwa anaangalia juu anaongea ongea, lakini wakati mwingine akahisi kama anatembelewa na vitu ambavyo havipo. Tunasema huyu mfumo wa fahamu umeharibika na umeweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia. Na mbaya zaidi sasa hivi bangi iliyokuwepo sasa hivi ni ile bangi ambayo wanaita viskanka, na ndo yenye kemikali nyingi za THC, ni kwa sababu ile bangi inakuwa imesindikwa. Lakini pia tunasema kuna watu ambao Kuna aina ya dawa za kulevya ambazo ni soft drugs kama pombe. Pombe tunaweza tukawa tunaichukulia ni starehe, lakini pia wakati mwingine inaweza kutengeneza uraibu. Ninapozungumzia swala la uraibu ni utegemezi au utumwa katika matumizi ya pombe. Lakini napozungumzia uraibu kitaalamu huwa naita au kwa lugha ya kigeni wanaita addiction. Ni chronic relapsing brain disease, ni ugonjwa sugu wa akili wenye tabia za kuweza kujirudia rudia. Sasa unapokuwa mraibu na labda leo wewe ni mtu ambaye ni mjasiriamali ambao unatengeneza bidhaa zako mbalimbali, na unapofika katika gereza hili la utumwa huwa unakuwa na unmanageability, ile hali ya kushindwa kuweza kujimudu. Na katika mifumo ya biashara tunasema kwamba ni lazima akili iweze kutumika kama alivyokuwa anazungumza dada ili kuweza kuiboresha biashara yake. Yeye kitu alichoweza kufikiria, kitu cha kwanza ni muonekano. Muonekano wako uko vizuri, lakini pia akazungumzia swala la bidhaa, kuweza kuijali bidhaa yako iweze kuonekana vizuri lakini pia hata katika masuala ya financial, matumizi yanapokuwa makubwa kuliko mapato, kuna asilimia kubwa za kuweza kuanguka. Ni kwa sababu leo tunaweza tukawa tunaiangalia ile t-shirt pale. Ile t-shirt alitumia gharama fulani ili iweze kukamilika, na leo ameleta hapa ili kuweza kuuza, kuweza kupata profit. Sasa unapojiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, automatically matumizi yatakuwa ni makubwa